Moja kati ya stori kubwa duniani zinazogonga headline za vyombo mbalimbali vya habari za kimataifa ni stori kuhusiana na kifo cha mkuu wa kikosi cha Wagner anayejulikana kwa jina la Yevgeny Viktorovich Prigozhin ambaye amefariki dunia jana majira ya usiku saa za Afrika ya Mashariki katika eneo la Tver nchini Urusi mara baada ya ajali ya ndege ambayo ilitokea. Of course hiyo ndege ilikuwa imebeba watu 10 na Prigozhin alikuwa mmoja kati ya abiria ambao walikuwa katika mkoa wa Tver kaskazini mwa Moscow na ndege hiyo ikaanguka. Amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 62, akipata umaarufu mkubwa sana kutokana na vita ambavyo vinaendelea kati ya Urusi na Ukraine ambavyo vimeanza tangu muda tu. Sasa huyu Yevgeny Viktorovich Prigozhin ni nani hasa na imekuwaje mpaka akaaminika na Vladimir Putin? Wasafi Media tuna story kamili. Akizaliwa tarehe 1 Juni mwaka 1961 na tarehe ya mwisho ya yeye kuvuta pumzi ikiwa ni tarehe 23 Agosti mwaka wa 2023. Sote tunafahamu ya kwamba amefariki dunia na fahamu ya kwamba hotuba yake ya mwisho kabisa kuitoa ni hotuba ambayo ilipostiwa siku ile ile ya jana ambayo alifariki dunia, na alionekana akizungumza kuhusiana na jinsi ambavyo Wagner inajitanua katika bara la Afrika, na alinukuliwa akisema, Wagner tunafanya kazi katika hali joto inayozidi nyuzi 50, kila kitu ambacho tunakipenda kinatokea hapa. Wagner PMC inafanya uchunguzi na utafutaji na inaifanya Urusi kuwa kubwa zaidi katika mabara yote ya Afrika na kuwa huru zaidi. Hii ni video ambayo ilipakiwa na mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo mtandao wa BBC na ilikuwa ni dakika chache kabla ya taarifa za kifo chake. Sasa ngoja nikujuze ilikuwaje mpaka akajuana na Vladimir Putin. Huyu amekuwa kama mhusika mkuu katika vita ya Urusi dhidi ya Ukraine, akisimamia jeshi binafsi la mamluki wanaoongoza mashambulizi ama ambao walikuwa wanaongoza mashambulizi ya Urusi kabla ya ile sintofahamu ambayo ilitokea. Huyu ana historia kubwa sana ambayo inamfanya kuwa karibu kabisa na kiongozi wa Urusi Vladimir Putin, kwa sababu marehemu Yevgeny Prigozhin anatokea St Petersburg, mji wa nyumbani wa Vladimir Putin, yani anatoka mji mmoja na Putin. Na huyu pia ni mtata kwa sababu mwaka 1979 akiwa na umri wa miaka 18 tu alipatikana na hatia na kufungwa kifungo cha miaka 2.5 kwa kosa. Na mara baada ya hapo pia alipoachiliwa kutoka jela, Prigozhin akaanzisha msururu wa maduka ya kuuza mbwa huko St Petersburg, ambapo biashara ilimwendea vyema sana. Ndani ya miaka michache, katika miaka 1990 Prigozhin aliweza kufungua migahawa ya gharama kubwa zaidi katika jiji mara baada ya kufanya sasa hiyo biashara ya mbwa. Na mara baada ya kufungua sasa hiyo migahawa yake ikawa maarufu zaidi katika nchi ya Urusi na ikijulikana kwa jina la New Island. Na alianzisha huo mgahawa ambao unaitwa New Island, ambao ulikuwa ni mgahawa ambao upo kwenye mashua. Vladimir Putin alipenda sana huo mgahawa, na mara baada ya kuwa rais alianza kuwapeleka wageni wake wa kigeni huko, na ndipo wawili hao walikutana mara moja na kuanza yale ambayo tunayaita mazoea. Enzi za uhai wake, Prigozhin aliwahi kusema Vladimir Putin aliona kwamba sikuwa na tatizo la kuhudumia kibinafsi watu mashuhuri. Na kwa mara ya kwanza kabisa alikutana na Putin mwaka 2000 wakati ambapo Putin alimpeleka katika mgahawa wa Prigozhin waziri mkuu wa wakati huo wa Japan Mori, na ilikuwa ni mwaka 2000. Mara baada ya hapo inaelezwa kwamba Putin alimwamini Prigozhin kiasi cha kusherehekea siku yake kuzaliwa kwenye kisiwa kipya pamoja na yeye akiwa kama mpishi mwaka 2003. Mara ikazidi kwenda na mara baada ya hapo Prigozhin akaendelea kuwa na kampuni ya upishi ambayo ilifanya vizuri. So Putin akaamua kumpa tenda ya kupika ikulu, yani Kremlin. Kampuni yake ikawa ndio inahudumia pale Kremlin. Watu wakampachika jina la utani mpishi wa Putin. Lakini mara baada ya mwaka 2014 katika mashambulizi yale ya Urusi nchini Ukraine wakati ule, ndipo watu wakaanza kuona wazi kwamba Prigozhin ni zaidi ya mpishi wa Putin na ni zaidi ya mfanyabiashara wa kawaida, pale ambapo ilianzishwa kampuni yake ya kijeshi ya kibinafsi iliyosemekana kuwa na uhusiano naye, ambapo iliripotiwa kwa mara ya kwanza kupigana na vikosi vya Ukraine katika eneo la mashariki la Donbas. Kwa hiyo jamaa sifa yake kubwa alianza kama mpishi wa Putin, ila baadaye akageuka kuwa kama mshirika muhimu wa kijeshi wa Vladimir Putin. Inajulikana kuwa Wagner ilikuwa ikisimamiwa sana na Prigozhin, na kuna madai ambayo hajawahi kuthibitishwa na Kremlin kwamba Inafanya kazi kwa maslahi ya Urusi, ingawa iko hivyo na inaonekana pia kuwa hivyo. Wagner inafanya kazi katika maeneo mbalimbali duniani ikiwemo baadhi ya nchi za Asia, lakini sote tumeshuhudia katika nchi ya Mali wakiwa wanahusika pia pamoja na Burkina Faso, huku nchi ya Niger ikiweza pia na yenyewe kutajwa. Hiyo ndio historia fupi na jinsi ambavyo bwana Prigozhin alikutana na Vladimir Putin mara ya kwanza kabisa ikiwa ni mwaka 2000. Mwamba ametangulia kwa ajali ya ndege ambayo imetokea huko Moscow na kuua watu 10, yeye akiwa mmojawapo. Endelea kubaki na sisi, more info zitafuata hapa soon.